Ambavyo unatazamia mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiuhalisia, Kongo leo hawawezi wakatufanya sisi daraja kwa sababu wao wenyewe wanahitaji pointi moja ili wa qualify kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo hawawezi wakatufanya sisi daraja, hiyo pointi moja hawawezi kuipata. Tuna kikosi kizuri, mwalimu Morocco ametulia, wachezaji sasa hivi wameshapata chemistry nzuri na tumeona Kongo kule mpira waliocheza Kongo wenyewe wamepata on target moja tu kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo leo kwenye uwanja wetu wa nyumbani sisi hawawezi wakatamba kwa sababu kwao walishindwa kutamba.
Alivyoanza mwalimu kule Kongo, natamani aendelee pale pale kwenye kile kile kikosi au abadilishe?
Ya, aendelee kikosi kile kile kwa sababu ukiangalia kikosi chetu cha timu ya taifa zaidi ya asilimia 80 wachezaji wanacheza katika ligi yetu ya ndani. Na hii ni kuonesha ubora mkubwa unaotokana na ligi yetu ya ndani. Ukiangalia wachezaji walioanza nao wanafanya vizuri katika vilabu vyao, mtu kama Zimbwe, mtu kama Lusajo, mabeki wawili wakati kutoka Young Africa, tunaye undercover pale Mudathiri Haya ambaye anakuofa zile running. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya lolote katika uwanja wetu wa nyumbani na insha Allah leo tunapata pointi tatu.
Kwa hiyo umepitisha kwamba hakuna mabadiliko, waanze vile vile.
Waanze vile vile kwa sababu ukiangalia katika kikosi chetu ambao wanaanza na ambao wako sabu wa ule ubora au tofautiani sana, lakini tunasema huu ni kutokana na ukomavu wa ligi yetu, kwa sababu kikosi chetu kinajengwa na wachezaji wanaocheza katika ligi ya ndani. Kwa hiyo mwalimu aendelee vile vile, ashikilie pale pale na leo Mkongo lazima tutamfanyaje? Tutamchapa leo.
Ni maeneo gani ambayo Kongo wako bora zaidi ambayo pengine uliona kwenye mchezo uliopita tulizidiwa?
Ukiangalia timu za Kiafrika nyingi sana wanatofautiana wachezaji tu. Unajua ukiwaangalia Kongo asilimia zaidi ya 90 ya kikosi chao wanatokea katika nje ya bara la Afrika ligi zao. Lakini ukiangalia muundo wa kiuchezaji, ukikutana nao ukiangalia kwenye TV kama wewe ndio mgeni, huwezi kujua kama huyu yupo kwenye renki kubwa kuliko Tanzania kutokana na ule muundo wa kiuchezaji. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, lakini naweza nikasema sisi pia tuna wachezaji wazuri ambao wanatokana na muunganiko ambao umeutengeneza mwalimu Morocco kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa.
Inasemekana Bwana Mayele anatamani sana kutufunga.
Mayele anatamani sana, lakini muulize ile siku aliyokutana na kapteni Koplo Ibrahim Hamadi Bacca. Huyu amevuka maji bwana kutoka Zenji. Anafanya tackling, anafanya blocking, yani yuko vizuri sana kwenye masuala ya defense. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia Mayele leo hatuna cha kumwambia zaidi ya avumilie tu, kwa sababu pale kuna mwanajeshi, kuna Jobu, kuna Zimbwe pale eneo la nyuma.
Wapo kamili.
Labda tukajifunga, labda tujifunge.
Kama mlivyofanya?
Labda tujifunge, lakini kupata goli Mayele mwenyewe si aliona ile kazi, alikuwa analalamika tu, ananyosha vidole tu juu. Pale kuna wanaume wa kazi.
Sawa, una neno gani sasa la kuambia Watanzania kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu bado mapema tunaona kwa kiasi chake wameanza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaenda kushangilia timu ya taifa?
Bwana wa Tanzania, kwanza kabisa tumshukuru mama kwa kutufanyia hii free entrance ya kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hichi ni kitu kikubwa sana. Kwangu mimi neno langu tusimuangushe mama. Mama ametoa tiketi tuje tuangalie, na kwa mujibu wa taarifa leo waziri mkuu atakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo support yetu sisi wachezaji wa 12 inahitajika sana. Kiingilio ni bure, wewe uliopo Mbagala, ulioko Tegeta, ni nauli yako tu ya kuja Benjamin Mkapa, unaingia bure. Kwa hiyo tusimwangushe mama kwenye siku ya leo, ni siku kubwa kwetu sisi wa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.